Asante sana moderator kwa kunipa nafasi hii. Mimi ni declare interest, mimi ni mwanachama wa Chadema, lakini siamini katika mazungumzo hata haya yanayofanyika na chama cha Chadema kwa sababu zifuatazo. Mimi ninaamini mtu kuwa kiongozi ni yule aliyechaguliwa na watu wengi. Sasa mimi nadhani kitu ninachoamini, naamini kwamba haya mazungumzo yangekuwa yanalenga kwenye kuomba kupata katiba ambayo itatengeneza mazingira ya true and fair ili yule anayeshinda ndiye awe kiongozi. Hii issue ya discussion ya kuomba huku, sijui kuomba mtu mpaka apate ridhaa yake, umuombe mtu mpaka atakapoamua, mimi naona hiyo kama tunazungushana. Mimi kitu ambacho naona kilikuwa cha maana ni kujadili kwa ajili ya kutafuta katiba mpya ili itengeneze mazingira ya uwanja huru, yule atakayeshinda uchaguzi ndiye awe kiongozi. Hii biashara ya sijui tuna share mtu anapata anakuwa rais, mwingine anapata sijui naingia umoja wa kitaifa. Umoja wa kitaifa inaingia kama picha tu. Mimi sijawahi kuona huyu mtu ambaye yuko umoja wa kitaifa kuna kitu anachofanya. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu, au kama au sieleweki vibaya, lakini naomba wangekuwa wanafanya mazungumzo kwa ajili ya kutafuta fairness kwenye ground ya uchaguzi, yule anayeshinda ndiye aongoze. Hii biashara ya kushare madaraka mimi naona.
Sheikh Ismail.
Naam, aliyekuwa akizungumza umeniambia anaitwa Theo, eh? Naam.
Sio yeye, naam.
Nimemsikiza ndugu yangu Theo. Nafikiri Theo ni kusaidia kitu kimoja, sio peke yako, sisi sote ni watu ambao tunataka tufikie hapo ambapo ulipozungumza wewe. Tunazungumza haya na vile vile nafikiri tusaidiane. Unajua moja tunakuwa mara nyingi hatuna nidhamu ya kubakia katika mada ambayo inajadiliwa, lakini si tatizo. Unajua watu wanakuwa wana mambo yao vifuani, kwa hivyo kila kati mtu anasukuma kwengine. Maana mada ya leo ni serikali ya umoja ya Zanzibar imejengwa kwa kutokuaminiana, lakini kumsaidia ndugu yangu sio asema sote tunataka tufike hapo, na hata yalipozungumzwa masuala ya tofauti za kisiasa na mgogoro wa kisiasa Zanzibar, iwe katika ile miafaka ya mwanzoni au maridhiano ambayo yalipelekea serikali ya umoja wa kitaifa, hayakuwa kwamba yawe ni an end by itself, yani kwamba ndio malengo yake ni watu wawe na serikali ya umoja wa kitaifa mpaka kiama. Hapana, tulifanya lile kwa kuamini kwamba moja katika vitu ambavyo vinaonekana kwa Zanzibar, na narejea tena nazungumzia Zanzibar sababu ndio mada ya leo hapa, kuna kutokuaminiana kukubwa baina ya pande mbili, na kwa hivyo pengine kufanya kazi pamoja kutapelekea kujenga kuaminiana na hatimaye izoeleke kwamba utafika pahala utaondokana na mfumo huu na utakuja hapo ulipopasema wewe kwamba tuwe na chaguzi za kidemokrasi huru, za haki, zinazoheshimika, za amani, ili anayeshinda aongoze serikali na mwingine afanye kazi ya kuichunga serikali kama mpinzani ndani ya bunge au baraza la wawakilishi, na unakuja uchaguzi mwingine ikiwa wananchi wamepoteza imani na huyu, wanamchagua mwingine. Ndivyo ambavyo inafanyika mwenzetu. Ndo kama hiyo mfano alikuwa amesema aliyozungumza Mjahidi pale mwanzo, ya ambapo demokrasi inafanya kazi kisawasawa, sipo kwenye migogoro kama huku kwetu kulivyo. Suala ambalo nafikiri la kujiuliza ni kwamba hata kama sote tunataka tufikie hapo, unafikaje hapo? Tunazo nguvu za kulazimisha ambao wana hatamu za utawala wafanye hivyo? Watanzania na kwa Zanzibar vile vile, angalau Wazanzibari tumejitutumua sana, lakini wenzetu huko ndio kabisa, mtu anakuwa mkali sana anapokaa katika mitandao huku, lakini hebu tutoe wito kwamba njia pekee ya kubana wenye madaraka wasalim amri ni kuingia barabarani, ndio nguvu ya umma, kwa sababu kama huna njia, nguvu nyingine, nguvu yako ni ya umma. Wangapi wamekuwa tayari na mara ngapi kumetolewa wito, wangapi wamejitokeza? Sasa unapokuwa huna nguvu hiyo na watu wako hawako tayari kwa hilo, hakuna njia nyingine isipokuwa ama uachie watawala waendelee kutawala tu, ama ujaribu njia kama hizi za engagement, za kufanya majadiliano na mazungumzo, ili hatimaye kusukuma ushawishi kwamba nchi haiendi mbele, kwa sababu unaweza kutawala lakini nchi haiendi mbele kwa sababu kuna watu ambao hawaridhiki katika nafsi zao. Kwa hivyo angalau tufike pahala tujenge hizo taasisi ambazo kama Mjahid na wewe umezizungumza, Tukifika hapo tukawa na taasisi imara, ambapo sote tutaka tufikie hapo, ndipo tutapokuwa na hizo chaguzi ambazo chaguo la wananchi litaheshimiwa, na mwingine atasubiri miaka 5. Ikifika miaka 5 atarudi tena kwenda kujenga hoja, yule ambaye wananchi wataridhika naye ndio atakiongoza. Lakini kama hatujafika hapo, na sote tunakubaliana kwamba hatuko katika mfumo huo, lazima tufanye kazi ya vipi tunaweza kuinfluence mabadiliko. Njia moja ni kulazimisha kwa raia kuchukua nguvu zao. Raia wetu hamjawa tayari bado. Kwa hivyo hatuna njia nyingine ya siasa zaidi ya kufanya engagement ili angalau kupunguza athari za hayo ambayo yanafanyika. Sijui kama nitakuwa nimekujibu, lakini huo ndo mtazamo wangu.
Asante, nimekupata baba.
Asante, asante Mheshimiwa Ismail. Nafikiria anayefuatia kwa dakika 2 ni Mzee Haidari, na mada kama inavyojieleza hapo juu, GNU, serikali ya umoja ya Zanzibar imejengwa kwa kutokuaminiana. Karibu Sheikh Haidari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kwa hakika ilivyofanywa ile GNU ya Karume na Seif Sharifu, tuliona kidogo better developments na a little bit kuaminiana, na ijapokuwa ile tools and instrument of CCM were in existence, lakini hivi sasa naona kama tunadanganyana, tunadanganyana kwa ajili ya kuwa mambo yaliyotokea katika uchaguzi, watu kuuliwa, watu nini, hajafikiriwa wala hajatimizwa, na imefika hadi kwa Juma Kheri katiwa kwenye hiyo kamati na Alhabib Ismail Jussa yumo katika hiyo kamati. Je, nataka kumuuliza, je, Alhabib Ismail Jussa, have you protested on that thing? Have you protested on that point kwa Juma Haji Kheri yumo kwenye kamati, kaletwa kwenye kamati ya nini ya sijui ya kikosi kazi sijui, yule ndo aliua watu. Kwa hivyo kwa nini tunawachilia watu kama hao waingie kwenye kama kikosi kazi? Kwa nini watu ambao walioua hawajaajibika? Kwa nini watu waliokufa hawajalipwa? Hii ndo kitu ambacho kinaniumiza mimi kwenye roho, inaumiza maanake kila ni mpaka sauti imekauka kuzungumza kwenye forum kwa mambo haya. Hivi sasa hivi niko Afrika Mashariki, niko kwetu, ni sijajifungia, lakini natoka, lakini kila nikiona ile nchi inavyodidimia naona kama hakuna serikali, juu ya kuwa sisi tunayo government of national unity. Maanake je, hii national unity ni wale tu CCM ambao ndo wana govern ile nchi ya Zanzibar, au kina Masudi wanapewa chance ya kutoa maoni yao vipi kujenga ile Zanzibar? And how can we believe kuwa kina Alhabib Othman Masoud na Mazrui na wengineo wanapewa chance ya kueleza maoni yao vipi kujenga ile Zanzibar? Hapa ndo kinachoni naona kama changa la macho tumetupiwa. That is my only opinion of this GNU. Haijajengwa kwa kutoaminiana, lakini imejengwa kwa tools and instrument of CCM institutional politics, na tumewachilia, tumewapa, imekuwa kama tumewapa uhuru wa kufanya wanalotaka, na sisi tumenyaza kimya.
Alhabib,
Tumepewa vice president, tumepewa sijui waziri gani, tumepewa waziri gani, basi that's all.
lakini opinion zetu I don't see that they are put into consideration.
Asante, dakika 2 zimemaliza Sheikh Haidari, na
Bas, hiyo ndo nitaka kusema hilo tu bas.
tunarejea kwa Sheikh.
Maasalam, nakutakieni kila la kheri.
Asante, tutarejea Sheikh Ismail. Wanasema kwamba they can't see the point, kwa nini tumeingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa ikiwa view zao hazionekani, tumepigwa dongo la macho. Je, mawaziri ama viongozi kutoka upande wa upinzani walioingia wana view zao ambazo zinafikishwa serikalini na kusikilizwa? Lakini wakati huo huo kuna suala ambalo lililoulizwa la Omar Haji Kheri kuwamo katika kikosi kazi na wewe pia kuwamo katika kikosi kazi.
Dakika 2.
Siamini kama wewe umo, lakini nafikiria utakuwa ni mmoja katika ni mtu ambaye utakuwa sahihi kujibu hayo masuala ambayo yameulizwa.
Sheikh Hassan, samahani, na jengine umesahau hapo, samahani.
Ongeza.
Na unasema tumekaa kimya, tumekaa kimya. Kuna kauli imetoka kwa mzee wangu hapo, kwa kakaangu, tumekaa kimya. Hivi bado tumekaa kimya? Hebu ataongezea na hilo.
Haya, asante Sheikh Ismail bana, stage yako.
Hasa ndio maana huwa sipendi kuja katika hizi clubhouse na mazungumzo haya kwa sababu mimi nilipoona mwanzo niliona kuna watu waliopangiwa watu wa mada, lakini ndio nayo nilisema tukiingia sisi hugeuka yakawa kwamba ni sisi ndio tunakuwa ndio panelist sasa, badala ya kufaidika na sisi tukasikia wengine, tunageuka sisi kazi yetu ni kujibu maswali. Lakini anyway, hiyo haikimbizi dhima ukiingia ukiulizwa, lakini tusema tujitahidi kujifunza wengine kwamba isiwe kila wakati ni sauti zetu sisi tu zinasikilikana, na ndio maana anasema mara nyingine sio huwa tunakwepa hata kushiriki. Unajua, ukishiriki unaingia kwa nia kuja kusikiliza, unageuka kwamba wewe ndiye ambaye ndiye mtoa mada na ndio mzungumzaji wa kila kitu. Kwa hivyo sauti nyingine hatuzipati kuzisikia na mawazo ya na moja ambalo
Pole, pole sana, pole sana.
si kama linanidhoofisha mimi kama mwanasiasa nitapenda kusema, lakini nanyima fursa ya kusikia sauti nyingine, ndo ambacho nakisikitikia. Kwa sababu kama sema nilipoona tangazo niliona kuna watu ambao
Tutakupa tuta Mheshimiwa Ismail, Mheshimiwa Ismail, itabidi nikutafutie parody account ili utakuwa unaingia kimya kimya ukisikiliza tu.
naam, hapana, mimi si muumini wa parody. Anyway, turudi katika ishu bila kupoteza muda. Kwanza nafikiri mzee wangu nina uzoefu naye, mzee Ben Haidari ana kawaida yeye huwa hasikilizi chochote kinachozungumzwa. Ana yake hayo hayo, na ikifika mwisho nakuja kurejea yale yale ambayo tayari umeshayajibu, kwa sababu kama alisikiliza maelezo yangu asingesema kwamba tumekaa kimya, maana hilo nimelijibu kwa kina kwamba hatujakaa kimya, na nikatoa mifano ya mambo ambayo tumezungumza. Na yoyote ambaye anafuatilia Zanzibar atakuta mpaka leo mahotuba katika YouTube hapa yangu mimi, ya Mheshimiwa Othman Masoud, ya Mheshimiwa Juma Duni Haji ambaye ni mwenyekiti wetu, ya viongozi wengine wote wamezungumza katika time mbalimbali. Kwa hivyo mtu anayesema tumekaa kimya, huyo anataka kuleta farka na kufurahisha watu tu kwamba aonekane ni radical zaidi, na najua si peke yake mzee Ben Haji, kuna watu wengine kwa sababu hana solution. Kwa hivyo mtazamo wake yeye ni kusukuma lawama kwa upande mwingine kwamba mmekaa kimya, lakini ukimkumbushia hapa tumesema, hapa tumesema, hapa tumesema, huwa hana jawabu au kubwa atakuwa hakubaliana na wewe, na hatuwezi tukamridhisha kila mtu. Hiyo ndio binadamu ambavyo tumeumbwa. Kwa hivyo la kukaa kimya nadhani nishalijibu katika maelezo yangu ya mwanzo, sitopenda nikachukua muda. Kama ana muda Sheikh Ben Haidari na wenzake warudi kwenye YouTube tu wakatafute, na watazikuta hotuba nyingi sana tangu mwaka jana mpaka mwaka huu. Kila kipindi tunapokuwa na mambo haturidhiki nayo yanayofanywa, tumekuwa tukisema. Kwa hivyo nasema na karibuni, kama alisikia mpaka malalamiko kutoka upande wa pili kutokana na ambayo tumekuwa tukiyasema. Kwa hivyo anayesema kwamba hatusemi, huyo ni muongo na anafurahisha genge lake tu, pengine yeye mwenyewe anajifurahisha nafsi yake.
Ismail, tumeyaona hayo, usijali, tumeyaona hayo na tufuatilia vizuri na tumeona mazungumzo yako ni mazuri, mashallah.
Mimi sema mimi kama alivyosema, niachie haki yangu ya kusema, usipate tabu nikisema haya, ndio usemaji wangu mimi. Na pili, kuhusu swala la kikosi kazi, ndio kasema tujifunze kufuatilia mambo. Mtu ambaye anafuatilia mambo hawezi akasema Jussa yumo ndani ya kikosi kazi. Lakini upande wa pili, hoja ya kwamba iwe Jussa yumo au hayumo, hoja ya kwamba Kuna Haji Omar Kheri, na najua watu wamezungumza sana hili. Hili mimi nawatahadharisha watu tuwe waangalifu sana wanaochochea mambo haya wana malengo gani, kwa sababu nimewaona na mimi si mgeni katika mitandao ya kijamii wanaosukuma hoja hii, ungewauliza kwamba ikiwa kikosi kazi kinakuwa discredited, kinapoteza uhalali kwa sababu ya kuwemo watu kama hawa hawa ambao wao wanapigia debe mazungumzo yao. Kuna watu vile vile ambao wana rekodi kama hizo, lakini yale huwa hayazungumzwi yakatiliwa ila, kwa sababu kule wako wao, huku ambapo hawakutaki ndio kunatafutwa kila ila ya kudiscredit. Lakini niseme, unaposhiriki katika hatua kama hizi wakati wewe sio mteule, huwezi kuamua kwamba nani awemo nani asiwemo wakati wewe siye mteuzi. Na niwape mfano, narejea tena, huwezi ukamchagulia mpinzani wako yupi amuingize katika timu yake, na wala si jipya. Narejea tena, tatizo letu huwa hatujifunzi mambo tu. Aliyekuwa chief negotiator wa ANC Afrika Kusini alikuwa Ramaphosa, huyo ambaye sasa hivi ni rais. Aliyekuwa chief negotiator wa National Party, chama cha makaburu, alikuwa Roelf Meyer ambaye alikuwa ni waziri wa ulinzi. Ungeweza kusema kwamba huyu ndio alikuwa akiongoza majeshi yaliyokuwa akiwaua hawa Afrika weusi katika Afrika Kusini, lakini walikuwa ndio negotiators hao na ndio walioipa Afrika Kusini kile ambacho kilikuja kikapatikana mwaka 94 na mwaka 96. Kwa hivyo hakimfutii dhambi zake Haji Omar Kheri. Mimi kuliko mimi najiuliza, huyo mtu anayetaka kunifundisha mimi kwamba ubaya wa Haji Omar Kheri atanizidi mimi nani, ambaye mimi mwenyewe nimekuwa victim, ambaye kakaa katika sofa set, katika comfort zone, au mimi ambaye nimeyaishi maisha ambayo yalisababishwa na Haji Omar Kheri na wenzake. Lakini yet unapokuwa katika uongozi unatazama the bigger picture, unatazama maslahi mapana, sio ambacho nini kimekukuta wewe au wafuasi wako. Huwezi kumchagulia mtu ambaye unazungumza naye yupi amlete katika mazungumzo hayo. Na siku zote tumezungumza na watu ambao hatuwapendi, lakini kama ambavyo wao hawapaswi kutuchagulia nani sisi tunawapeleka, na wao vile vile hatuwezi kuwachagulia nani wanawaleta. Kwa hivyo haimfutii rekodi yake chafu na mbovu Haji Omar Kheri, wala haimfanyi kuwa mtu safi, lakini mimi sina mamlaka ya kusema awemo au asiwemo, na kama ambavyo wengine wamekwenda kushiriki mazungumzo mengine, wameletewa watu vile vile ambao tukiwachambua rekodi zao pia zina mashaka, na wao hawakuwa na uhuru vile vile wa kusema awemo au asiwemo. Ndiyo nature ya mazungumzo kama haya. Asante sana.
Asante, asante ndugu yangu Ismail.
Na samahani Hassan, samahani.
Naam,
Moja ambalo nataka kutoa challenge au changamoto kwa washiriki wetu. Mara nyingi tukisikiliza, unajua ni rahisi tunaonesha makosa yako wapi, lakini moja katika problem kubwa Tanzania, husikii mawazo mbadala kwamba hichi mnachofanya makosa, fanyeni hivi, na si mfanye kwa wishful thinking tu, ufanye kwamba mtu tuoneshe logically, kimantiki kwamba hili lifanyike hivi na linawezekana hivi na litatufikisha hapa. Sasa haya ndio ambayo huwa hatuyasikii. Asante sana.
Nitapenda kuuliza swali.
asante, asante. Oh, haya niulize Sheikh Haidar.
Je, kwa nini ACT hawaja protest alivyoingizwa huyu Omar Haji, na anajulikana kwa huyu lazima awajibike katika mambo yaliyotokea uchaguzi wa 2020. Kwa nini? Hilo ndio suala kubwa ambalo Wazanzibari wanataka kujua, yule ni yule lazima apelekwe mahakamani.
Na, ni hivi Sheikh Haidar, Sheikh Haidar nafikiria Ismail alivyokujibu, Sheikh Haidar ulivyojibiwa na naam,
Hassan, ngoja nimsaidie. Ngoja Hassan, samahani Hassan,
endelea Ismail.
naomba nimsaidie tena na, nimempa mfano, namuuliza tena yeye kwamba uprotest ili iwe nini. Nimesema tena, unapokwenda kunegotiate au chombo ambacho hujakiunda wewe, huwezi kuchagua nani awemo na asiwemo. Sasa swala la kwamba kwa nini hatuja protest ni swala la chama chetu, na mimi nauliza chama gani? Kwa nini tunazungumza ACT tu? Chama gani kingine ambacho kimeprotest hadi hivi sasa? Mnapoamua kujenga kuna mambo lazima muya let go, muyaweke pembeni ili mshiriki process mfike pahala. Lakini mimi nimuulize huyo ambaye anataka kumzungumza, utamsingle out Haji Omar Kheri. Mimi naambia katika CCM aliyokuwa safi hasa utakayempata ukasema huyu hana madhambi yote na habebi madhambi yote ni nani katika mfumo wetu?
Sheikh Amer karibu,
Aya, asante sana.
alafu Abi Hudi.
Asante sana. Kwanza namsalimia ndugu yangu kwa lugha ya kwetu, bwa mkubwa jaji, kuwa mzima.
Jaje bwana kula mkuu atakujibu mwenyewe lakini.
Haya, asante sana bwana. Mimi nitachangia kidogo hapa. Kwanza niende moja kwa moja kwenye mada yenyewe. Serikali ya Umoja wa Kitaifa Zanzibar imejengwa kwa kutokuaminiana. Mimi sidhani kwamba sisi upande wa upinzani walikuwa hawakuwaamini CCM kwa sababu kuna masuala unafanya kwa kushawishika. Marehemu Seif Sharifu Hamadi na wala simlaumu kwa sababu mimi mwenyewe pia nilishawishika, pamoja na matatizo yote ya CCM nilishawishika kwamba tunaweza tukafikia pahali fulani katika mambo haya, lakini hali za kibinadamu kama zilivyo na mfumo ulivyo, mambo yamegeuka baada ya kufariki kwake. Sasa tuna tatizo kwamba tunasubiri kulaumu, lakini huwa tuna masuala kwa nini bado tunayabakisha kwa tunao walaumu, hatusemi kipi cha kufanya, na tunapotamka cha kufanya huwa tunatamka katika hali ambayo kama unarusha jiwe kwenye kiza. Kwa mfano kaka yangu mzee Haidar anasema kwa nini hatuja protest, lakini amesahau kwamba yeye amesema kwamba tutatangaza serikali in exile. Mimi simuulizi kwa nini hatujatangaza. Sasa tuna tatizo la pili kwamba huwa hatuko wazi katika kukubali kwamba kuna wakati tunalazimika binadamu kukubali kufanya jambo ambalo huwa hatulipendi, na huo ndio msimamo mzuri ambao mie nimejifunza kwa ninavyoziona siasa zinavyokwenda duniani. Katika umri fulani nilikuwa napenda kulaumu, lakini sasa hivi napata mshangao kumuona mtu mwenye umri kama wa kwangu au zaidi akiwa analaumu mambo ambayo majibu yake yako uwanjani, hayapaswi kutolewa na Jussa, Ali Saleh au Othman Masoud. Mimi nimemsikiliza Bwana Jussa alipokuwa anaelezea matatizo ambayo kiongozi wetu, rais wetu ameyatengeneza katika muda huu. Kwa bahati nikanafasika kuongea na watu fulani wenzangu wa karibu wa CCM, nikawaambia nilitarajia rais angejibu hoja, lakini kaja na majibu ya kwamba unapoona nchi imetulia wewe unataka kuleta machafuko. Bahati nzuri nilizungumza na watu ambao wana akili wakasema majibu hayatoe wapi. Kwa hiyo naona kwa sababu ya kutetea msimamo wake, na si kwa sababu ya kutetea tu, lakini alikuwa hana majibu ya kujibu hoja za ndugu yangu nani ndugu yetu hapo sasa Bwana Jussa. Sasa ni vyema mimi nikatetea utetezi wangu kwa viongozi wetu kwamba mara nyingi tunaibuka katika hali ya kulaumu. Kwa mfano kuna jambo huwa silipendi hata kulizungumzia, mtania radhi, itabidi nizungumze hili suala la katiba. Hivi kuna jambo lolote katika nchi hii linaweza kufanyika bila utashi wa kiongozi wa juu? Sasa utakapokuwa unagomea kila jambo halafu ukawa unazungumza jambo jingine lifanyike kama vile una switch but, yani unabonyeza button ya kuwashia taa au ya kulipulia bomu au baruti, mimi sidhani kwamba tunawafanyia haki viongozi wetu, kwa sababu mtu anaposema suluhisho ni katiba mpya, katiba mpya pia inahitaji utashi wa huyo ambaye unampinga, huyo ambaye unasema anakuonea. Narudia tena, mimi kuna maneno ambayo mazito ambayo yananiongoza siku zote kwamba kuna ubinadamu, ubinadamu mtu anabakia nao, na kuna makosa ya kibinadamu ambayo tunatakiwa pia kuyapa nafasi yake. Nilimsikia mwanasiasa akizungumza na nitamrudia tena leo. Nimemsikia Barack Obama anasema mwanadamu kuna wakati analazimika kufanya mambo asiyoyapenda ili kufikia malengo yake. Akatoa mfano kwamba hadhani kwamba kuna mtu anapenda kulipa kodi, Lakini kwa nini unalipa kodi? Unalazimika ulipe. Hivi unafanya biashara unapata mamilioni, kisha serikali inakudai mamilioni. Hivi unapotoa unakuwa unacheka kweli, umefurahi? Huo ndio ubinadamu, lakini unalipa. Sasa tunapotaka maridhiano, tunapotaka mafanikio, tunapotaka kubadilisha katiba, wale wanaokataa kwamba tusifanye tusiyoyapenda watuonyeshe switch ya kubonyeza ili tufanikiwe tunayoyataka. Asante sana, mimi naishia hapo kwanza.
Aya, asante mzee wangu Ameri, nawe kwa mchango wako huo. Lakini vile vile nataka nikuchomekea hapo katikati, solution hujatupa. Abihudi, karibu.
Ninaweza nikajua, asante sana moderator, naweza nikajua kwa nini umecheka, kwa sababu lazima ucheke, ila nashukuru sana kwa nafasi hii hapa adhimu, umenipa kipaza sauti. Naomba, inawezekana ili neno lisitoke vizuri sana kwa nyinyi watu wa Allah subhanahu wa ta'ala, ila na mimi nataka nianze tu kwa kusema assalamu alaikum, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Exactly, thank you. Ndio nisema labda naweza lisije vizuri. Ndugu yangu Jussa, unajua wewe ni mmoja ya majina nimeyasikia sana katika siasa za Tanzania, hususan Zanzibar. Sijawahi kuonana na wewe uso kwa uso, nitakuwa si mkweli, unlike watu kama wakina Juma Duni Haji au ladha Babu Duni na marehemu mzee wetu kipenzi cha Wazanzibari na Watanzania Seif Sharif Hamad ambao tulionana nchini Uingereza mwaka 2000 na baadaye wakaja Marekani ambako ndiko mara nyingi nipo. Wewe sijaonana na wewe, lakini jina lako limekuwa likisikika sana masikioni mwangu ukiwa mwanasiasa ambaye ni mkongwe. Naomba usichukue hii kitu personal, lakini kusema kwamba watu wanaokuja kuongea ukweli hapa wanafanya sensitization ya situation, nafikiri unatukosea sana na unakosea kila mmoja ambaye anataka amani ya kweli, haki ya kudumu, utawala wa sheria na watu waweze kuishi maisha kulingana na kama vile vile walivyoumbwa kuwa. Kabla sijaendelea, naomba niseme hizi siku mbili tatu namsikia Mjahidi. Mjahidi, mimi nasema nashangaa kwani sikukuwahi kukusikia, sikuwahi yani umekuwa kwa mimi hapa personally breath of fresh air. Kila nikikusikia unanipa matumaini kwamba humungunyi maneno, na napenda watu ambao hawamungunyi maneno, watu wasio wanafiki ambao wanaongea ukweli kama ulivyo. Sasa huwa najiuliza kwa nini Mjahidi sio Mtanganyika? Mjahidi na dadangu na Marita pale, kwani sio Watanganyika? Labda nafikiri mambo yangeenda tofauti, tungeungana watatu. Lakini pia kwa nini mimi sio Mzanzibari? Sielewi, labda ndio ilivyotakiwa iwe, lakini shukrani sana nyi Wazanzibari.
Haya, Abuhudi, Abihudi na turudi kwenye mada, turudi kwenye mada.
Sasa narudi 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 kwenye mada na nitakuja kwanza, nataka kuja kuondoa hoja ya Bwana Jussa kutaka kulinganisha Zanzibar, matatizo ya Zanzibari na GNUN na Stormont wala South Sudan wala Lebanon. Kote umekosea ndugu yangu, ngoja nikwambie, Zanzibari kuna CCM, Zanzibar pale kuna CCM na Tanzania bara kuna CCM, ndio wanaongoza hii nchi. Stormont pale Northern Ireland hakuna Conservative, Hakuna Labour, kuna Sinn Fein na DUP, vyote uvipati Uingereza, Scotland au Wales. Na hiyo Good Friday ya 1998 ilitokea baada ya troubles, matatizo ya miaka 30 ya kuumizana, kuuana, kuburuzana. Zanzibari hamjafika hapa. Mwaka 1984 tarehe 12 nafikiri kuwa mwezi Oktoba, Patrick Magee aliplanti bomb Brighton katika hoteli inaitwa Grand Hotel pale Brighton nchini Uingereza, ilimkosakosa waziri mkuu wa kipindi hicho Margaret Thatcher. Hivyo ndivyo IRA ilivyokuwa brutal. Maridhiano ya wale watu huyalinganishi kabisa hata kidogo, hata kidogo na hizi gibberish mlizonazo hapo Zanzibar. Waliumizana, waliburuzana, walipigana mabomu, waliuana. Ilikuwa brutal Northern Ireland, I guarantee you. Wanajeshi wa Uingereza walienda kupigana na IRA ambao walikuwa na plant mabomu kuliko.
On your two on your 2 minutes, sir, you have only 30 seconds to wind up.
Ah, okay. Mimi ngoja nimalizie kwa sababu hamtaki niendelee, ila nataka tu kusema kwamba yule mtu mzee wangu hapa nafikiri Ameo aliongea kabla yangu, nilimsubiri zaidi ya dakika 2. Huo ndo ukweli wenyewe. Mtaenda kwenye replays kama zipo, mtaona ukweli kwamba aliongea zaidi ya dakika 2 na hakukatizwa. Kwa hiyo labda kuna kitu kingine, sio muda, ila kwa sababu nimeambiwa ni wind up, ninataka tu kusema kwamba nilikuwa na mengi ya kusema juu ya mwafaka wenu ambao ni kwa mimi, sorry kwa lugha yangu ya Kisukuma ni nonsensical, lakini Igwe mwendelee tu hivyo hivyo, ila mjue tu, mjue hivi.
Sikuongea zaidi ya dakika 3 na nusu. Sikuongea zaidi ya dakika 3 na nusu.
Sasa hapa tunaendaje vipi ndugu yangu? Siache mimi nimeambiwa nimalize.
Haya basi, eh.
Ameri, tusifanye hivyo hivi, mjadala unakuwa mrefu, alafu kidogo nidhamu yake inaondoka. Tumwache mtu aseme amalize. Na ningeomba sana hili zingatiwe please.
Mimi nataka tu niseme hivi, solution Tanzania haijawahi kuwa na civil rights movement. Solution ni civil rights movement. Labda mtu aje anihakikishie lini Tanzania kote, iwe Zanzibar au Tanzania bara, wapi tumewahi kuwa na civil rights movement? Haya mambo ya ukoza na utawala ambao wamewaonea kila siku, mnaingia mwafaka kila miaka 5, mnaacha wajane, mnaacha mayatima, ni ujinga. Na mimi ndio husema kila siku, ipo siku mimi kabisa 100% nitawapima Watanzania ubongo. Huwezi ukafanya kitu hicho kimoja kila siku, kila miaka 5 Wazanzibari wanazika. Rais aliyopo hapa Hussein Mwinyi mnamshangilia, yuko pale kwa sababu kuna wajane, akina mama wa Kizanzibari, akina mama wa Kipemba wameachwa kuwa wajane, watoto wa Kizanzibari, watoto wa Kipemba wamekuwa mayatima. Yeye anafikiri urais unakuja at that price, anaenda msikitini, jengo, nyumba ya ibada, anaswali na atuambia longolongo, lakini yuko pale alipo kwa sababu kuna wajane, kwa sababu kuna mayatima. Na ninyi mnasema sawa, mwingie mwafaka. Kila miaka 5 Wazanzibari wanazika, kila miaka 5 kuna fresh cemeteries. Mnafikiri ni sawa tu? Mtaenda hivi hivi kila mwaka, na nawaambieni something is wrong katika kufikiri kwetu sisi wa Tanzania, something is wrong. Namalizia kwa kusema hiki, kwa sababu nichipa muda. Kesho tutakuwa na mwenyekiti wa chama pendwa Tanzania cha Demokrasia na Maendeleo katika klabu yetu ya Sauti ya Tanzania saa 11 kwa masaa ya Tanzania jioni. Njoni, sisi tunaburuzana, tunauliza maswali magumu, tunaambiana ukweli.
Naitwa Abiudi Allen Pallangyo, siombe msamaha kwa lini.
Asante sana Abiudi, shukran sana kwa mchango wako. Sheikh Hassan,
Naam, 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 naam.
hebu kamata usukani wako uendelee na queue.
Haya, haya, tunaendelea. Dokta, karibu bwana Dokta. Mada iliyokuwa hapo nafikiria tumeiona hapo ni GNU, serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Je, imejengwa kwa kutokuaminiana? Karibu.
Na kushukuru sana. Mimi toka mwanzo tulikuwa tumeanza watu watatu tu kwa nani na Showman, baadaye ndo tukabidi tuwasubiri watu. Tulishaanza hiyo. Hoja yangu iko pale pale kwamba serikali ya Umoja wa Kitaifa Zanzibar imejengwa katika mazingira ya kutokuaminiana, na ni si kosa, lakini kwa sababu ilijengwa katika mazingira yasiyo utulivu, yalijengwa katika mazingira ya tension. Umeona? Lakini mimi kwa mimi nasema lilikuwa si kosa, lilikuwa ni jambo zuri, kwa sababu ilikuwa ni platform ya kuanzia kuendelea. Kuna mapungufu yake, lakini ilikuwa ni jambo zuri, lakini ilijengwa katika mazingira ya kutokuaminiana. Lakini ilikuwa ni lazima uanze sehemu, lazima uanze alafu unakuja kuendeleza. Sasa mapungufu yake ni kwamba kulikuwa hakuna chombo independent cha kuoversight, ya kuoversee utendaji wake, ndio maana kukuwepo na mapungufu zaidi. Kwa hiyo mimi labda kitu kimoja ningemuuliza Mheshimiwa Jussa anisaidie kidogo niweze kuongeza notes zangu hapa, maana nimeziandika andika nyingi, kwa sababu na mimi najifunza vile vile, kwamba katika mazungumzo yake amezungumzia kwamba katika mazungumzo ya Maalim Seif na Mheshimiwa Amani Karume na hata sasa hivi kuna kitu kinaitwa Tume ya Maridhiano, ambayo hii Tume ya Maridhiano mimi ingawa sijapata maelezo yake, naona kama ndo itakuwa ndio bodi ya kuangalia utendaji wa serikali ya nani. Sasa hebu Mheshimiwa Jussa anisaidie very briefly, what is the duty and responsibility ya hii Tume ya Maridhiano? Hilo swali la kwanza. La pili, lakini ni sehemu ya pili hapo hapo, ni kwamba itakuwa na madaraka gani zaidi ya mahakama? Kwa nini msikimbilie hapa mahakamani kuwepo na mahakama iwe independently ndiyo yenye maamuzi ya mwisho kisheria? Kwa nini mnakimbilia kwenye Tume ya Maridhiano kuliko mahakama? Hebu hapa niweke sawa Mheshimiwa Jussa, niweze ku up to date notes zangu. Kwa nini Tume ya Maridhiano itakuwa na nguvu gani dhidi ya mahakama? Yaani hivi vitu viwili vitakuwa vinacheza cheza. Kwa yani, hebu niweke sawa, nipe briefly duty and responsibility ya hii Tume ya Maridhiano. Thank you. Nakushukuru moderator.
Asante sana Dokta. Sijui Sheikh Ismail yuko katika position nzuri ya kuweza kujibu ama tu naam, karibu.
Mi nadhani Hassan bado wape fursa wengine alafu nitaporespond nitarespond kwa pamoja. Kwa sababu alivyosema mimi ala sikutaka hata kuingia, nilikuja kusikiliza, lakini bahati mbaya nimegeuka ndio
Mimi nitapenda kujibu hilo swali.
kwa hivyo endeleeni tu.
Haya, okay, asante. Kama kuna mwingine ambaye kwamba Dokta, nafikiria kama ulivyomsikia Sheikh Ismail atakuja ku wind up alafu baadaye hapo. Kama kuna mtu mwingine ambaye kwamba anapenda kuchangia ama kutoa mapendekezo aliyokuwa nayo, labda nahisi kwamba kama ilivyoelezwa hapo na kubudi, kwa mujibu wa question of Zanzibar aliyokuwa hapo, kama ana mapendekezo au ana hoja nyingine zaidi ya kuhoji kwa nini ikawa hivi, kwa nini isiwe hivi, yani mapendekezo katika GNU. Ukumbi uko wazi kama tulivyokubaliana kwamba dakika 2, la mnataka tubadilishe zaidi ya dakika 2, basi mnaweza mkasema vile vile. Joseph, niliona kwamba ulinyanyua mkono mapema, samahani kama nilikuwa nimekuruka.
Mimi nitapenda kujibu hilo swali,
Haya, karibu bwana.
na najua Alhabib Jussa hataki kulijibu, mimi nitalijibu kwa upande wangu ninaojua mimi, kwa mujibu wa historia ya Tanzania na kwa mujibu wa historia ya Zanzibar, mahakama ya Zanzibar. Tumeona kesi nyingi zimekwenda kwenye mahakama ya Tanzania na Zanzibar na hapana kilichofanyika. Maana yake mahakama ya Tanzania si huru, ndio maana hata tukipeleka kesi kule mahakama haitosikilizwa.
Wataipindua huku, wataipindua kule, wataipindua kule, imetoka. Tumepeleka kesi ya Zanzibar iwe huru, na tumepeleka kesi ya kuonesha kwa Zanzibar si muungano ni feki, na still mahakama ya Arusha amesema no, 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 no. They can deal with that and they can, lakini basi tu. Kwa hivyo ndio maana tukasema hii kamati ambayo kikosi kazi ambayo inafanya iko kazini na imechaguliwa na yule rais ambaye kaaminiwa naye kayaona yale mambo yaliyotokea na watu hawajawajibika, na Hussein Mwinyi kayaona mwenyewe na alikuwa Minister of Defense, akaja kwa rais wa Zanzibar na still hawa watu hawajawajibika. Tunaipeleka mahakama gani? Msitudanganye bwana we, tutakwenda huko huko kwenye hiyo kikosi kazi chenu tujue what is going on, these tools and political instruments of CCM institution which is compelling us to find a way to combat with these institutions. Asanteni.
Asante Bwana Haidari. Haya, kuna mwingine ambaye kwamba labda ana opinion ama njia nyingine, kwa hiyo anakaribishwa. Bisalma, op, sorry kidogo Bisalma, utasubiri hapo hapo. Tuikomige, karibu.
Asante, asante sana, asante sana. Nimefuatilia mjadala na kwa kweli nampongeza Jussa kwa majibu kadhaa aliyoyatoa, na binafsi huwa namuona kama mrithi wa Maalim Seif wa kificho. Sasa swali kwake, kwa maelezo yake yote anayoyasema, ni dhahiri kwamba matatizo ya Zanzibar hayatokani na Zanzibar. Matatizo ya Zanzibar yanatokana na siasa za Chama cha Mapinduzi kutokea bara, na miafaka hiyo yote aliyoiorodhesha ambayo haikuzaa matunda ni kwa sababu haikuwa miafaka ya CUF au viongozi wa CUF kipindi hicho dhidi ya viongozi wa CCM, bali ilikuwa ni mwafaka dhidi ya Wazanzibari ili kutengeneza Zanzibari yao. Sasa swali langu, huoni sasa modality hiyo kwa sababu rais wa Zanzibar anaamriwa Tanganyika na vikao vya CCM, huoni sasa ni wakati umefika kubadilisha strategy, badala ya nyie Wazanzibari peke yenu kuamua kutafuta mwafaka wenu, alihali hata huyo rais wa Zanzibar hana mamlaka yoyote, anategemea kauli kutoka Tanganyika ambako kweli ni kitu kibaya. Hamuoni sasa Jussa ni wakati mwafaka wa kubadilisha strategy, badala ya kudili na Mwinyi ambaye kwa kweli namuona ni kama sura yake inasema ana nia njema, lakini hana nyenzo za kufanya, kwa sababu wazee wa hafidhina wa Dodoma na Dar es Salaam na Lumumba bado hawajakubali. Kwa ni wakati umefika wa kuzungumza na CCM, kwa maana hiyo wa kuzungumza na Watanganyika wana CCM ili kupata miafaka Zanzibar. Sijui kama swali langu nimeliweka vizuri au limeeleweka au kama halijaeleweka nitalirudia. Swali la pili, Mheshimiwa Jussa, unaona nini mbele na umejifunza nini nyuma? Unachokiona mbele kina tofauti gani na ulichojifunza nyuma? Au unaona jipya lipi kwa Mama Samia ambalo hukuliona kwa watu wengine wa nyuma? Mama Samia ukimwangalia ana nia njema kwa kuonekana, lakini hana nyenzo za kutekeleza hiyo nia njema. Nyenzo za Mama Samia ni zipi?
Ni CCM kama chama chake, ni wahafidhina waliomzunguka na watu ambao wanaamini yeye kama anaendelea anavyofanya, basi hawana fursa ya kuweza kuenjoy hiyo the national cake. Unaona nini na unajifunza nini? Asante.
Asante kakaangu Tikomige. Sheikh Ismail, sijui utakuwa kwenye position ya kulizungumzia hili kwa sababu naona kwamba appetite ya watu wengine kwanza kuongea ama kuchangia imepungua zaidi ya Sheikh Haidari ambaye akatoa opinion zake, na kuna masuala mawili ambayo yamekuja kwa kaka yetu hapa Tuakomige. Karibu Ismail.
Asante, unanisikia Hassan?
Ya, tunakusikia loud and clear.
Ah, asante. Kwanza nimeyachukua yote. Nianze na Abihudi. Pamoja na pozi zake nyingi na kupamba pamba maneno na kupandisha sauti akishusha, lakini ukweli hajasema chochote cha maana kuhusiana na hoja ambazo nimeziweka mezani. Kazungumzia mfano wa Northern Ireland, kapiga mifano yote ambayo nimeitoa, kaishia kuzungumza Northern Ireland, lakini anaonekana alivyokuwa mtupu katika masuala haya, kwa sababu tu yeye kazungumzia majina ya vyama. Asichokitambua ni kwamba vyama ambavyo viko Northern Ireland, na kwa mtu yoyote ambaye anafuatilia anajua kwamba Northern Ireland kuna maslahi ya makundi mawili makubwa. Kuna kundi ambalo linajinasibisha na kutaka muungano na Uingereza, ambapo kuna chama kwa mfano huko nyuma kilikuwa kina wakati ule wa Good Friday Agreement, kulikuwa kwa mfano kuna David Trimble aliokuwa akiongoza Democratic Unionist Party, na kuna hawa Republicans ambao wao wanataka Northern Ireland iunganishwe na Jamhuri ya Ireland. Kwa hivyo kama angelifahamu hilo, angejua vyama ambavyo viko pale. Sinn Féin kilikuwa kikiwakilisha msimamo wa kujiunga na Jamhuri ya Ireland na SDLP vile vile, na kwa upande mwingine ukaenda katika Democratic Unionist Party na chama cha Ian Paisley, wao wakijinasibisha na kujiunga na Uingereza. Kwa hivyo hayo ndio makundi yaliokuwa yakihasimiana Northern Ireland. Haihusiani kwamba chama kiliokuweko Uingereza kwamba lazima kiweko Northern Ireland. Nazungumzia makundi mawili na dynamics za migogoro tofauti, lakini mgogoro ulikuwepo, kulikuwa na mazungumzo, kukafikiwa mwafaka, Good Friday Agreement, na kukaundwa serikali ya pamoja baina ya wahusika. Haikudumu, imerudi katika uchaguzi na imeingia katika migogoro mara kadhaa, na bado mpaka leo hawajaweza kupata ufumbuzi ambao unaridhisha watu wote. Hicho kilikuwa ndio kiini cha hoja yangu kwamba ukenda Lebanon, ukenda South Sudan, ukenda wapi huko Ireland ya kaskazini na kwingine, na nimetoa challenge, hakuna hata mmoja amejibu challenge hiyo mpaka sasa hivi. Mtu anitajie wapi tu kumoja ambapo kulikuwa kuna mgogoro, watu wakaingia makubaliano au mwafaka wa kisiasa wakatekeleza 100%, kila upande ukatoka ukawa umeridhika. Mtu anitajie wapi? Kwa sababu si maumbile, si nature ya mazungumzo kama haya na miafaka inayofikiwa, ni an ongoing struggle mpaka mfike pahala ambapo mtakuwa mmejenga taasisi pengine kidogo kidogo, mziamini nyote. Na nafikiri kwa sababu hiyo ndipo nitapomjibu ndugu yangu huyu wa mwisho, nikumbushe jina lake Hassan, anaitwa
Naitwa Twikomige, Twikomige.
Tikomige, ndugu yangu. Hapo ninapokuja suala lako la pili ulipoulizia kuhusu kwa nini kwamba tunakwenda kwa nini tunakwenda tunakwenda katika tume, hatuendi katika mahakama? Ni kwa sababu hatujakuwa na mahakama za kuaminika, hatujakuwa na mahakama huru, hatujakuwa na independent judiciary, na zenyewe independent judiciary ni moja katika subject ya hayo mazungumzo ambayo yanaendelea tangu mwafaka wa mwanzo hadi hii leo, na bado tumeshindwa kufika kupata mahakama ambazo zinaheshimika. Lakini umeuliza suala vile vile kwamba je, hii imetaja tume ya maridhiano, tunaweza kuwa unajua wenzetu ambao hamko very well versed na mambo ya Zanzibar, mnaweza yakakuchanganyeni haya mambo, lakini tusichanganye mambo. Nilisema katika muafaka tu kulikuwa na tume ya rais ya pamoja ya usimamizi, kitu kwa Kiingereza Joint Presidential Supervisory Commission, ambayo iliundwa kisheria na ilipewa uhalali wake hadi mwaka 2005 ambapo pakiaminika kwamba ungekuwa ndio mwisho wa utekelezaji wa mwafaka tu. Ikafanya ambacho imefanya, lakini haikuweza kufikisha mwisho.
Kamati ya maridhiano ya Mzee Moyo ilifanya kazi muda wake, lakini baada ya kuundwa serikali ya umoja wa kitaifa ikawa nayo mandate yake imekwisha. Kwa hivyo ilitegemewa serikali ya umoja wa kitaifa kwa sababu inahusisha vyama vyote viwili, ndiyo sasa i take over kuendelea na yale ambayo yanazungumzwa. Kwa hivyo hilo ndio ambalo naweza nikakujibu. Umeuliza kuhusu suala la hii, nadhani ni concept ambayo imekuja nayo Tundu Lissu katika majibu yake fulani ambayo mimi sikubaliani nayo, kusema kwamba tumefanya mazungumzo Zanzibar. Ukitizama mazungumzo ya Zanzibar hayajakuwa ni mazungumzo ya aina moja, kumekuwa na tofauti. Yako mazungumzo ambayo yalikuwa sanction na CCM bara na hayakufika popote. Angalau hayo ambayo tulifanya Wazanzibari peke yetu ya 2009 ndio angalau imefikia hatua ya kuingizwa ndani ya katiba. Hayo ya mwanzo ambayo pia yalihusisha CCM taifa hayakufika popote. Kwa hivyo si kweli kwamba kuna dynamics za namna moja tu kwamba ukiziendea hizo ndio utapofika. Mtu anaweza kujidanganya kwa sababu he's not privy, si sehemu ya mazungumzo haya, hayajui anavyojiaminisha yeye kwamba anajua, akadhani kwamba ndio yuko sahihi. Sisi ambao tumeshiriki tunajua kwamba hata siku moja haijapata kuwa rahisi, iwe unazungumza na CCM taifa au unazungumza na CCM kwa Zanzibar peke yake. Na kuhusu suala la Mama Samia Suluhu, nadhani ni kwamba mimi ningesema kwamba suala hili mimi ninavyolitazama kwamba ameanza kwa kutoa viashiria vya lengo la kuondokana na mkwamo ambao upo, lakini naweza kusema kwamba bado ni mapema mno kusema kwamba tutafanikiwa hatufanikiwi. Ni matokeo ya jitihada ambazo zitafanyika yatapotufikisha, ndio tutakaposema pahala kwamba yalikuwa na nia njema na yamefikia pahala ama la. Kwa sasa hivi angalau unaweza kusema kwamba hatua ambazo amezianzisha zinatia moyo, na ndio maana sisi wengine tumeamua kushiriki, iwe mtu kaamua kushiriki kupitia chombo cha pamoja Kikosi Kazi, au kaamua kuanzisha mazungumzo yake pembeni, lakini the fact kwamba tuna engage na rais ni kwamba sote tunaamini kwamba angalau amefungua mlango wa kufikia pahala katika migogoro hii ambayo imeikumba nchi yetu. Na ya mwisho nadhani kwamba kweli nadhani nimemaliza maswali ambayo yalikuwa samahani. Abiudi alizungumza suala moja la civil rights movement. Mimi katika hili nataka kumwambia kimoja tu, kama unazungumzia civil rights movement then huna haja ya kuja kupiga kelele katika mitandao ukalaumu wanasiasa. Wanasiasa wanafanya ambacho wanakiamini wao ndio njia sahihi, kama ambavyo wanadhani watu kwamba njia wanatumia wanasiasa sio sahihi, ni hao ambao wanaamini njia mbadala, ikiwa ni civil rights movement, ikiwa ni protest za barabarani, wao kujitokeza wakaongoza, wasikae katika mitandao wakategemea wengine watafanya kazi hii. Wanaofanya wanafanya kile wanachokiamini wao, wanaamini njia mbadala, wajitokeze uwanjani waongoze njia mbadala, wakae mbele kuhesabiwa badala ya kushautu katika mitandao. Asante sana.
Asante Ismail. Nategemea Bi Salma, niona kama ulikuwa umeblink, sijui ulikuwa na mchango wote. Haya, asante. Bwana Juma, asanteni. Kwa muhtasi huo ama kwa muhtasari huo, sioni kama kuna mtu yoyote ambaye kwamba hadi sasa ana opinion yoyote kuhusu serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar imejengwa kwa kutokuaminiana baada ya kuzungumzwa yaliyokwisha kuzungumzwa, ambapo kwamba kwa haraka haraka tunaweza tukaona kwamba kuna walio wengi, mbali ya ufafanuzi ambao ndugu yangu Ismail hapa ameutoa, lakini walio wengi bado wanaamini na wana mtazamo ule ule kwamba imejengwa kwa kutokuaminiana, kwamba kila pande ilikuwa haimuamini mwenziwe na mpaka sasa imebakia kuwa ni hivyo hivyo. Lakini kwa uchambuzi ambao alikuja nao ndugu yetu Ismail hapa, anasema kwamba suala la serikali kama hizi za umoja wa kitaifa ama suala la maridhiano inakuwa ni is not an event kwamba ni one off alafu inakuwa ni basi. It's a process ambayo kwamba it's ongoing process mpaka pale mtakapokuwa mmejenga ile demokrasia ya kweli ya kuaminiana kila mmoja. Ndio maana ikatolewa hiyo mifano ya Marekani, Uingereza kwamba hawakulalamikiwi mambo ya tume za uchaguzi kwamba haziko huru ama mahakama haziko huru, isipokuwa kinacholalamikiwa ni zile faults ambazo zinajitokeza ndogo ndogo tu.
Kwa maana hiyo, kama hakuna mtu mwingine yeyote ambaye anapenda kutoa mchango wake kuhusiana na vipi tutakwenda mbele kutoka hapa tulipo, basi nirejeshe microphone kwa Showman. Sheikh Haidar, naona kama una blink.
Naam, kidogo tu, sitosema sana, maanake this is a very interesting debate ambayo we Zanzibaris are very keen to know what will be the solution and to find out the solution. Imejengwa kwa kutoaminiana, I- Sio kutoaminiana kama ilivyosema, lakini imekwenda u- u- upande wa kushoto instead of upande wa kulia. That is one thing. The second thing ni kuwa je, nataka kumuuliza Alhabib Ismail Jussa kasema kuwa it's ongoing process, meaning that the instruments and the tools ambao CCM institution wanaitumia pamoja na kusaidiwa na zile opposition parties, does it mean that they are on the wrong track? Don't you think that Al Habib Ismail, don't you think the best ni kuwa tuje direct on the point kwa tupate katiba mpya ya Tanzania, tujijue sisi Wazanzibari tuko huku au tuko huku au serikali tatu? That is my question. Maanake umesema it's ongoing process. Nakumbuka nitakupa example la Habib Ismail. Nakumbuka 2014 Fiji walikuwa na problem hiyo hiyo ya kuwa je, wafanye katiba mpya au wafanye tume huru, wakaigiza vile vile wakafanya vile vile kikosi kazi, lakini hawajapata katiba mpya, wamepata katiba viraka baada ya ile kikosi kazi kikafanya kazi yake. Are we going to suffer the same consequences like Fiji Island? Nitapenda Alhabib Ismail unijibu hilo suala. Asante.
Nadhani Hassan, kumsaidia mzee Ben, kama anafuatilia mjadala atajua nini msimamo wetu, wala sina haja ya kusema kipi hapa.
Naam.
Karibuni tumewasilisha mapendekezo yetu na tumeyaweka hadharani, tofauti na wengine waliopeleka siri katika vyumba vyao na hakuna mtu anayejua mpaka leo. Sisi tumeoni yetu tumeyapeleka hadharani, na kuhusu swala la katiba mpya tumeweka msimamo, wala hatujawahi kubadilisha msimamo kwamba tunataka katiba mpya. Suala lilibakia ni vipi kuifikia katiba mpya, na ndio maana tofauti na wengine wanaopiga kelele, sisi tumekuja na roadmap ya vipi kuifikia katiba mpya. Tunaweza kuwa hatuko perfect katika mawazo yetu, lakini angalau tumeweka roadmap ili ijadiliwe. Kwa hivyo mzee Ben Haidari, nafikiri kuliko kuchukua muda mrefu hapa, kitafute kitabu chetu kwa sababu kiko katika PDF format, kimezungushwa sana. Ikiwa huna mwambie Hassan atakupatia, ukisome utapata kwa utulivu mapendekezo yetu namna ya kufikia katiba mpya. Shukran sana.
Hey, wallah Alhabib.